Tutaanza na Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge, Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, Mheshimiwa Dr. Christine Mzava ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mungu pia kusimama mahali hapa jioni ya leo. Kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye swala zima la elimu nchini. Sitaki kurudia kusema yapi yamefanyika, lakini sio tu katika miundombinu, Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira kuhakikisha tunakwenda katika elimu ambayo inaitika katika mahitaji ya jamii, mahitaji ya mazingira na mahitaji ya wakati wa sasa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha elimu inakuwa bora kuendana na mipango ya taifa na mahitaji ya kitaaluma, mimi niwapongeze sana mawaziri mnaofanya katika wizara hii, na naomba niwatie moyo, wakati ni sasa, wala tusisubiri kufanya baadaye eti ili tuwe tunafanya kwa ukamilifu. Kwa hakika tumeshachelewa. Tuanze kufanya sasa, hata kama hatujakamilisha. Along the way tunapunguza mapungufu yetu na mwisho wa siku tutafikia ukamilifu. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa ninaomba niseme kwamba nimeisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Ameeleza vizuri serikali hatua mbalimbali zilizochukua katika kuimarisha ubora wa mafunzo ya amali na mafunzo ya ufundi stadi. Amezungumza vizuri ongezeko la vyuo vyetu vya VETA, lakini pia amezungumza swala zima la ongezeko la wanafunzi wa VETA. Vile vile amezungumza swala zima la INTEP program, kwa maana Integrated Training for Entrepreneurship Promotion. Ninaiona dhamira, ninaiona mwelekeo, ninaona tunakokwenda. Mimi niwatie moyo. Nimeona swala zima la VETA linavyoshirikiana na vyuo vya nje, lakini ninaona vile vile VETA 64 ambazo zimeanzishwa. Yote haya ninaiona dhamira ya wizara hii ya kuhakikisha elimu yetu inaitika katika mahitaji ya jamii, ya mazingira na wakati wa sasa. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uwezo wa nchi katika tafiti, matumizi ya sayansi na teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi wa viwanda, ninashauri serikali ifanye yafuatayo. Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ambalo ninashauri serikali, wenzangu wengine wamesema hapa, VETA iweze kufanya tafiti katika wilaya zetu, katika maeneo zetu, kubaini rasilimali tulizonazo na itengeneze mitaala kulingana na rasilimali zilizopo katika maeneo yetu ili kuongeza thamani ya vitu vilivyopo na kuibua ubunifu na ajira kwa vijana. Mheshimiwa Spika, kwa mfano pale kwetu Mkinga tumeanzishiwa VETA, lakini pale Mkinga kuna madini ya kutosha ya Tanga Stone. Tunaomba VETA ihakikishe inashirikiana na vile vyuo vya kuongeza ubora na thamani ya madini kuhakikisha tunapata mitambo kuwezesha vijana wa pale, kuhakikisha tunazalisha ajira na ubunifu na ku add value katika madini yale kwa mustakabali mpana wa vijana wetu. Mheshimiwa Spika, vile vile ninaishauri serikali ione namna ya kuhamasisha kuanzishwa kwa professional bodies, kwa maana ili tuweze kuondosha mianya, kupunguza mianya kati ya wanachuo wanaotoka shuleni na waliopo mtaani, lazima kusimamiwe professional bodies zianzishwe. Tunajua mtaani kuna wanataaluma, lakini wanataaluma wazoefu, wanataaluma wenye viwanda waweze kuunganisha nguvu kwa pamoja kuondosha gap, academic gap kwa wanafunzi wanaotoka vyuoni ili jamii iweze kupata tija kwa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, mwanafunzi yoyote kwa mfano awe ni mechanical engineer au ni electrical engineer, anapoingia chuoni pale Akisajiliwa kama mwanafunzi au mjumbe wa bodi ya Mechanical Engineers Tanzania, itawezesha mwanafunzi yule anapofanya tafiti zake kwenda kutengenezwa makongamano kwenye hizi bodi huku mtaani na kuweza kushare kile anachokifanya na hawa huku wazoefu mtaani, ili kuondosha lile gap, lakini ili kushare maarifa yale. Naweza hili litasaidia kuibua ile the state of art technology, kwa sababu tumesema ili elimu yetu iwe bora kuendana na mipango ya taifa, maana yake elimu ni cross-cutting issue. Kwa hiyo ni lazima tuone namna ni kiasi gani wizara hii inakuwa proactive enough kugundua gaps zilizopo mtaani na namna ya kuhakikisha zinazibwa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, vile vile najua bodi hizi huwa zinakuwa ni bodi binafsi, kama vile taasisi ya wahandisi nchini ni bodi binafsi, lakini kwenye taasisi ile utakuta wahandisi wote tuko ndani ya umbrella moja, lakini tukigawanywa kwa mujibu wa taaluma zetu na tukishirikiana na vyuo vikuu vyetu na maprofesa wale wakiweka kwa pamoja mipango ya kuanzishwa makongamano ambayo itapelekea wakifanya tafiti zao zinakuja huku mtaani kwa wataalamu na baadaye zinakuwa published, itasaidia sana kupata the state of art technology ambayo inakuja kusaidia ukuaji wa taaluma na ajira na ubunifu katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo wameweza kushirikisha VETA na nchi nyingine tano kwa mujibu wa taarifa ya Mheshimiwa Waziri, vile vile tunaweza kupata uzoefu kutoka kwenye nchi mbalimbali ambazo zina hizi professional bodies. Zipo nchi ambazo mpaka sasa zinafanya makongamano ya miaka 60 ya geotechnical engineers labda au miaka 60 ya electrical engineers. Muda wote huo wamekuwa wakikusanya taaluma mbalimbali kwa kushirikiana na vyuo na zile professional bodies. Nafikiri na sisi tukajifunze pia kutoka kwenye nchi za wenzetu ili tuweze kuanzisha hizi bodi kupunguza gap la elimu kwetu nchini, Mheshimiwa Spika. Vile vile Mheshimiwa Spika, ili kuchochea tafiti ni lazima tuanze na maktaba kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, hebu tujiulize huko kwenye mawilaya zetu, maktaba zetu ziko katika hali gani? Maktaba zetu ziko katika hali gani, Mheshimiwa Spika? Utakuta maktaba hazipo, kuna majengo tu yamewekwa, hayana vitabu. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuhakikisha tunafanya tafiti za maendeleo kama watoto huku chini hawajengewi utamaduni wa kuweza kujisomea katika maktaba zetu ambazo zipo, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, maktaba ya Tanga imeanzishwa mwaka 1958, lakini maktaba ile ni chakavu, ni chakavu kupitiliza na iko Tanga mjini. Mheshimiwa Spika, hapo tunaibua vipi watoto kuweza kufanya tafiti? Na hata walimu waliopo kwenye mkoa ule hawaoni haja kuwasogeza watoto kwenye maktaba zile ili kujenga utamaduni wa kujisomea na kuweza kuibua tafiti. Tafiti unazipataje kama hufanyi literature review? Tafiti unazipataje kama hujui wengine wamefanya nini? Mheshimiwa Spika, mimi namshukuru makamu wetu wa rais alipokuja Tanga nililiibua hili, na nashukuru sana Profesa Franklin, nimeambiwa hatua ambazo umezichukua kuhakikisha kwamba vitabu vya viada zimekwenda, lakini maktaba yetu ya Tanga inarekebishwa. Na ninaomba sana maktaba zote katika mawilaya zetu ziweze kutengenezewa uwezo wa kuwa na vitabu vya kutosha, na walimu waone dhamira ya dhati kuwapeleka vijana karibu na maktaba. Maktaba sio magofu ya kumbukumbu. Maktaba ni mahala ambapo wanafunzi wanapaswa kwenda kuwekwa karibu na kujisomea. Walimu wanapaswa kuwa na tashwishi hiyo, kuwa na hamu hiyo, kuwajengea uwezo. La sivyo, kama huku chini hawajapata hayo, hawezi kwenda chuo kikuu akasoma reference books. Atakuwa anatoka kwenye vitini vya walimu mule mule, mwisho wa siku anakuja mtaani, mnasema wanafunzi wa vyuo vikuu wako shallow, lakini kumbe kule chini hawajajengewa utamaduni wa kuanza kusoma soma. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba kusema yafuatayo. Naomba nizungumzie kuhusiana na Tume ya Mionzi Tanzania, TAEC. Mheshimiwa Spika, kuna mradi wa multipurpose food radiator ambao uko pale Msakuzi. Mheshimiwa Spika, mradi huu utatugharimu almost 8 billion. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, naona umekaa sawa sawa. Asante sana.
Asante sana.